Taomba wote tumshangilie kwa makofi mengi. Wote naomba mje upande wa pili tafadhali. Naomba tuje upande wa pili. Ngoja kidogo. Naam, Mheshimiwa Rais anasalimiana na viongozi mbalimbali tayari kwa kuja kwenye shughuli hii muhimu. Akimaliza ni hapa atakuja huku, tunaanzia hapa tafadhali. Tunaanzia hapa mwanzoni. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tukukaribishe. Anaanzia hapa tafadhali. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa umkaribishe Mheshimiwa Rais na baadaye wale watakaotoa maelezo watafuata.
Unakumbuka ulivyoenda ziara ya India, baada ya kikao chako na waziri mkuu wa India, moja ya request uliyowaambia wawekezaji waliopo kwenye mkutano ule kwamba serikali inataka kuwekeza kwenye kilimo chetu, lakini condition ni moja, waje waweke kiwanda cha kuunganisha matrekta ndani ya Tanzania. Sasa kampuni ya Mahindra Swaraj Tanzania ni Agricom. Baada ya kikao kile walikuja, tukaendelea na vikao na sisi tukaendelea kufanya nao vikao. Finally tukakubaliana kwamba waweze kujenga kiwanda cha kwanza cha kuunganisha matrekta na kitakuwa hapa Dodoma ndani ya eneo la Nane Nane. Kwa hiyo sasa hivi wako hapa, Vice President wa Mahindra amekuja, nitampa nafasi ili aweze kukupitisha, na then utakachotufanyia leo ni kutuwekea tu jiwe la msingi, lakini makubaliano yangu na mwenyekiti wa TPSF dada yangu Angelina, June kiwanda hiki lazima kianze kazi. Hiyo ndio condition ambayo tumewekeana. Kwa hiyo wameshakuja na watakupitisha na watakuonyesha aina ya kiwanda kitakavyokuwa hapo mbele. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii nimkaribishe Angelina aweze kumkaribisha Vice President wake.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa kufika kwenye kutuwekea msingi kiwanda chetu hiki. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ulitupa kazi. Sisi kampuni ya Agricom Africa tulianzishwa mwaka 2009 na tulianza ushirikiano na Mahindra mwaka 2009. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana katika kuhakikisha tunajenga hiki kiwanda. Ni ubia kati ya Agricom Africa, kampuni ya Kitanzania, na kampuni ya Mahindra Mahindra, kampuni ya India. Naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Vice President ambaye ndiyo ulifanya naye mazungumzo kule India, Bwana Sanjay, karibu sana.
Thank you, Excellency. Thank you very much. On behalf of Mahindra and Swaraj, we would like to thank you for giving us an opportunity to have assembly plant here. Quickly, Mahindra Group, as you know, we are a more than 75 years old group in the country, $23 billion, more than 250,000 people across the globe, more than 100 countries. We are into automotive, farm equipment sectors, IT, and various different, different businesses. For tractors, we are number one in the world in terms of volume since 2009. And Swaraj is our brand, which we is with Mahindra Group since 1973 and amongst top three in the country. And here we are with Agricom since 2009, and we enjoy the leadership position of market share, and Agricom, with Agricom, we are serving farmers of Tanzania, and they're very happy with the products, as you know. And this is an opportunity for us to partner with Agriculture Ministry of Tanzania in terms of your Build Better Tomorrow program. And as you know, India is an agricultural country, and Mahindra has been partners in the agriculture revolution in the country. So we would like to work with the teams in terms of sharing our experience and work together to fulfill the dream of Build Better Tomorrow. This assembly plant which we are now setting up is, and as you can see, this is going to be a milestone.
Mheshimiwa Rais, toka mwaka 2009 tumetengeneza mtandao wa vituo kama hivyo unavyoviona, viko 12 kwenye mikoa mbalimbali Tanzania, lakini pia tuna mawakala 50 wako wamesambaa kwenye maeneo mbalimbali, na uwekezaji huu utaweka pia maeneo 10 centers kwenye maeneo mbalimbali.
Hapa ni jinsi tulivyoanza. Mwaka 2009 tulianza na trekta 9, lakini toka umeingia madarakani unaweza ukaona graph ya trekta jinsi ambavyo zimezidi kukua. Yeah. Na mwaka huu tunategemea trekta 2000. Kwa hiyo tunakuwa. Hii ni kwa sababu ya ile polisi yako ya mabenki kupunguza riba, lakini pia kuruhusu wakulima kuuza mazao nje. Yeah.
Mheshimiwa Rais, unaweza ukaangalia trend kwenye 21 total volume waliokuwa wanauza ni trekta 350. Kwa hiyo unaweza ukaona shift ya kutoka 2021 doubled, and now mwaka huu nadhani wanaweza kufika almost 2000. Yeah. Kwa hiyo twende tupitishe.
Sanjay.
Schematic layout of the yeah, this is schematic layout of the assembly plant that we are going to have it here. As you can see, right from receiving the material in the knockdown condition, this is how the various stages of the assembly plant. We will be like unloading the material here, then the CKD kits will be gradually going for the assembly stages. These are the various assembly stages. All these equipments and everything will be as we do in India, like docking stations and assembly various. There are 6 stages of assembly and then the final assembly. Once the assemblies are done as per the quality standards, we go for the testing of the assembled tractors, and only when the testing is completed, then only it goes for the pre-delivery inspection and further supplies to the dealers and the customers. So we in this assembly plant will follow all the quality standards that we maintain in the country. Engineers from India will be coming here. They're working with the team here, local teams. So they will be given the complete training and the capability building so that going forward, they do the complete activities by themselves, because we are not going to be all the time, because important is that they do it. So capability building takes place.
Complete the blockchain, we're going to need a factory for production of spare parts for the tractors. Are you going to have it here?
Yes, Excellency, we will be going forward.
Yeah.
We will start with the assembly, and then there will be many components and the systems also will be building in the country. There are, like to start with, we start with the fabrication parts, the parts which we can build locally, and then going forward, major assemblies like the exhaust system and certain things, we will tie up with vendors or suppliers in India. They will tie up the supplies over here, and those components will be made here also. It is not just assembly, but the production.
We don't want the supply, we want the production done here.
Yes, production here. Yes, absolutely. So production will happen in the country, not just the assembly.
Yeah. Yeah. Oh.
That is more important.
Okay, great. That's very important.
Yes, because that will create the employment generation.
Thank you.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, kuna video fupi ya kama dakika 3. Tunaomba tukukaribishe ili uweze kuiona.
Ilianza safari ya mbeba maono, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akafika India, akafanya mazungumzo na kualika wawekezaji kuja Tanzania. Leo tupo hapa kushuhudia uwekezaji wa kiwanda cha kuunganisha matrekta aina ya Swaraj. Kiwanda hiki ni uwekezaji wa pamoja wa kampuni ya Agricom Africa Limited, kampuni ya Kitanzania, na Mahindra, kampuni kubwa kutoka India inayoongoza kwa uzalishaji wa matrekta kwa wingi duniani. Kiwanda hiki kitajengwa hapa Dodoma katika eneo la zaidi ya mita za mraba 20,000 na kitakuwa mfano wa uzalishaji wa bidhaa zenye ubora wa kimataifa. Trekta za Swaraj zitaunganishwa hapa nchini kwa ubora wa hali ya juu na ufanisi kiuhandisi, huku kikizingatia usalama eneo la kazi. Kiwanda hiki kitatengeneza ajira rasmi zaidi ya 200 na ajira zisizo rasmi zaidi ya 2,000. Pia itatengeneza fursa ya uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo nchini vya kutengeneza vipuri, ambavyo vitatumika katika kuunganisha katika miundo mbalimbali ya matrekta zitakazozalishwa. Uwekezaji huu utahusisha ujenzi wa kiwanda Dodoma na ujenzi wa mtandao mkubwa wa usambazaji katika mikoa mbalimbali. Kiwanda cha kutengeneza trekta cha Swaraj kwa ushirikiano wa Agricom na Mahindra kinaendana na Agenda 1030 yenye lengo la dhati la kubadilisha muonekano wa kilimo Tanzania kupitia mpango kama Jenga Kesho Iliyo Bora BBT. Kiwanda hiki kitakuwa moja ya kiwanda kikubwa katika ukanda huu na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uundaji wa matrekta na kuweza kuuza katika soko la Afrika.
Sasa Mheshimiwa Rais, naomba tuende kwenye jiwe la unaoweka jiwe la msingi. Upande wa kulia kule naomba waheshimiwa mawaziri endeni kule kwa Mheshimiwa Rais, na kushoto wawekezaji wakae hapo. Investors please on the left side. Yes. Sasa nitahesabu tena kwa heshima kubwa. Naomba tukamate hiyo kitambaa cheupe katikati. 1, 2, 3. Jiwe hili la msingi la ujenzi wa kiwanda cha kuunganisha matrekta eneo la Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma limewekwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, eneo letu la mwisho tutakuomba twende pale kwenye platform upokee zawadi, na ndio utakuwa mwisho wa shughuli yetu hapa, ili uendelee na ratiba nyingine. Naomba wote tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi mengi kabisa na vigelegele. The Vice President Mr. Sanjay, hapa juu ndio. Naomba pande hapo juu. Wawekezaji wetu Mr. Sanjay, Vice President Sanjay, come forward please. Naomba mtoe ile zawadi tafadhali. All of you, mwapatieni pale. Wanakabidhi. Hii ni kumbukumbu ya tukio kubwa la leo ambalo Mheshimiwa Rais umelifanya. Na baada ya hapo, hapa tumefikia tamati. Wote mnaalikwa jukwaa kuu, na Mheshimiwa Rais anaendelea na uwekaji wa mawe ya msingi na uzinduzi mbalimbali. Tupige makofi mengi kabisa. Pekee kabisa. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki India. Mungu ibariki.